Maisha ya neema ni kinyume cha maisha ya mahangaiko. Neema sio neema kama kuna mahangaiko ndani yake. Tangu tulipozaliwa tumekuzwa tukiangalia maisha kama vile haturuhusiwi kupata vitu for free, ni lazima tuvihangaikie. Lakini unapoliangalia neno la Mungu linaanza kukuonyesha possibilities tofauti. Tumeagizwa kufanya kazi, lakini kufanya kazi haina maana kuteseka, ni vitu viwili tofauti kabisa. Mpaka leo kuna Wakristo wanaamini wanatakiwa wateseke ili wawe na maisha bora, kwa sababu wanafikiri huo ndio mfumo ulioko. Maybe that is true, lakini kuna mfumo mwingine wa kiroho unaitwa mfumo wa neema. Neema sio neema kama inabidi uihangaikie. Chochote unachokihangaikia ni ujira, ni malipo, hakistahili kabisa kuitwa neema. Maisha ya neema ni maisha ambayo unakuwa na wingi wa vitu kwenye maisha yako ambavyo huwezi kusema ulivihangaikia, umevipata kwa neema kutoka kwa Mungu. Kama kila kitu ulicho nacho unaweza ukakitolea hesabu ya namna ulivyokitesekea kukipata. Inafunua wazi kabisa kwamba kuna upungufu wa utendaji wa neema ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu inapokuwa ni neema inaweza kuwa ulifanyia kazi kukipata hicho kitu, lakini sio kwa mateso. There is a difference. Grace haineglect uwajibikaji, ila ni uwajibikaji usiokuwa na maumivu ndani yake. Kwenye huu ufalme tumekusudiwa kuishi maisha ambayo hatuyatesekei. It's a life. Usipoamini kwamba kuna maisha ya bila mateso, hauwezi kuyaishi. Ukiamini kwamba kila kitu lazima ukitesekee, ndio itakavyokuwa hivyo hivyo.